Ndio tunaanza na gazeti la michezo ambapo habari kuu katika gazeti la mwanzo la michezo hapa katika meza yetu ni gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu ni Simba yaiachia Yanga beki. Pia kuna habari kwamba Juventus versus Barcelona Juni 6. Na katika habari picha tunawaona Luis Suarez ambaye tayari ameshafunga mabao 24, Neymar mabao 37 na Lionel Messi mabao 52. Katika ukurasa huo huo pia tunaona kwamba TFF yagomea Yanga kusajili mastaa 10 na Depay anasema nitakuwa kama Ronaldo. Katika habari zilizopo hapo juu kabisa ya gazeti hili ni kwamba Msimbazi ni mastraika hawa, ambayo habari zenyewe ni ukurasa wa pili. Na tukifungua ukurasa wa pili tunakuta habari kwamba Simba yaiachia Yanga beki na meneja Azam amrithi katibu wa Yanga. Ni meneja wa zamani wa klabu ya Azam Jemedari Said ameachana na klabu hiyo na kuchukua ajira ndani ya shirikisho la soka la Tanzania TFF, ambapo sasa anakuwa afisa maendeleo wa shirikisho hilo, nafasi ambayo iliachwa wazi na katibu mkuu wa sasa wa Yanga Dr. Jonas Tiboroha. Habari nyingine kwamba TFF yaigomea Yanga, na katika makala ile ya dakika 90 ni kwamba FC Lupopo yamng'ang'ania Pazi na Msimbazi mastraika hawa. Katibu Simba ajiengua. Tunapokwenda katika ukurasa wa tatu, habari kuu hapa ni Mkwasa aililia Ruvu Shooting na wababe wa Yanga. Pia kuna habari Kisiga yupo yupo tu, baba kumfunda Manyika Junior, Daniel Akufo ajirudisha Simba na kocha Bakar Shime mnadani. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti ambapo habari kuu ni usiyempenda kaja, Evra adai atampa mkono Suarez Chiellini. Basi ni hayo tu tuliyoweza kuyapata katika gazeti la Mwanaspoti, na nikichukua gazeti la Championi, habari kuu hapa ni Msuva amtoa Nishai Hans Poppe. Yanga yamweka kitimoto ajieleze. Katika ukurasa huo huo pia kilomita milioni 50 za mzuia Singano kusain Simba. Katibu mkuu Simba ajiuzulu, na Rage anasema marefa wameipa Yanga ubingwa. Mandawa ajipeleka Simba. Tukiingia katika kurasa za ndani, ikiwa ni ukurasa wa pili, habari ni ile tuliona katika ukurasa wa kwanza ambapo Rage anasema marefa wameipa Yanga ubingwa. Katika ukurasa huo huo Shilole kikangoni, Basata ya mvaa. Tukaenda katika ukurasa wa tatu, habari ni Msuva amvaa. Mrisho Ngassa amzuia Amisi Tambwe kuvaa jezi yake Yanga, na ni milioni 50 za mzuia Singano kusain Simba SC. Rashid Mandawa ajipeleka Simba. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion, habari kuu ni Madrid kama ndorobo, washambuliaji wake wanatakiwa wajipepe. Na kuna picha zinazoonyesha wachezaji mahiri wa Madrid na vile vile wachezaji mahiri wa Barcelona, ambapo kama tulivyoona ni kwamba Neymar tayari ana mabao 37, Suarez 24, Messi 52. Na kwa upande wa Real Madrid ni kwamba Ronaldo ana 54, Benzema ana 22 na Bale ana mabao 17. Welbeck kamili gado kuivaa Man United na Evra ajiandaa kumvaa Suarez. Tunachana na hilo gazeti la Champion na sasa tunapata gazeti la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni Niyonzima afunguka, atua bingwa na kuweka hadharani kila kitu. Alipoulizwa kuhusu Simba alicheka na kusema dash dash dash. Katika ukurasa huo huo ni kwamba Evra na Chiellini versus Suarez, Azam kutegua kitendawili cha kocha na Basata yamshukia Shilole, Simba wamfuata Msuva South.
Tunakwenda katika ukurasa wa pili ambapo Niyonzima afunguka, Simba mfuata Msuva South na Msimbazi kimenuka. Azam kutegua kitendawili cha kocha wao leo. Ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Azam leo unatarajiwa kumtangaza kocha mkuu wao mpya, huku majina ya Mserbia Goran Kopunovic wa Simba na aliyekuwa akiinoa timu hiyo Mwingereza Stuart Hall yakitajwa. Katika ukurasa wa tatu kuna habari picha hapa ambapo ni kiungo mkabaji wa Friends Rangers Himid Mao kulia akionia mpira na mshambuliaji wa timu ya Magomeni Combine Haji Abdalla katika mchezo wa kirafiki kwenye uwanja wa shule ya msingi Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam jana. Milovan akubali kubeba mikoba ya Goran na kipa Simba awashika uchawi akina Aveva. Ushirikina wamkimbiza Mombe kidimbani na Kilimanjaro waipa changamoto Stars. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni tulia, Gerrard amwambia Sterling akiondoka Liver ataua soka lake. La Liga kuendelea na Chelsea Madrid kukumbana makundi ligi ya mabingwa. Tunaachana na habari za michezo na sasa tunapata habari za kitaifa na kimataifa, ambapo tunaanza na gazeti la Tanzania Daima, na habari kuu hapa ni kwamba Rais Burundi mafichoni da, jeshi la dai mapinduzi yamedhibitiwa, risasi mabomu vya rindima Bujumbura, fomu urais Chadema milioni 1, na mengi yasema taifa lina saratani, wagonjwa AMI waamriwa kuondoka. Katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu habari ni kuhusu Rais Burundi mafichoni da na hali halisi Bujumbura, na jaji Warioba Baregu wahadharisha. Katika ukurasa wa tano fomu ya urais Chadema ndio habari ambayo tumeweza kuiona katika ukurasa wa mwanzo. Mengi asema taifa lina saratani na Membe ajipanga kuwa rais. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima, ikiwa ni habari za michezo, ni Taifa Stars ya wasili salama Rustenburg na Kili yataka matokeo ili kuwavutia wananchi. Uchaguzi mkuu Yanga Julai 12. Jemadari Said aula TFF.